Chuo Kikuu Huria cha Tanzania katika harakati zake za kuboresha elimu ya Tanzania kimekuja na kongamano ambalo litakwenda kutoa suluhisho la ufundishaji bora wa elimu hapa nchini. Na mgeni rasmi katika kongamano hilo ni Waziri Mkuu mstaafu Mizengo Pinda.
Itahitajika kuwepo na mipango mahususi ya namna sasa ya kukuza hili jambo ili tuweze kuwa na walimu wa kutosha wenye kujua utaratibu wa kutoa mafunzo kwa njia hii ya masafa. Sasa hii inazidi kuchangia au inaongeza mchango katika juhudi za serikali. Kwa hiyo tayari serikali imeshaanza kufanya kazi, lakini pale ambapo tunaona pengine kuna haja ya kuongeza hiki na kile na kile katika kuzidi kuboresha, basi hili ni jambo moja zuri sana.
Tayari katika sera mpya kiwango cha chini cha elimu ya mwalimu wa shule ya msingi kinatakiwa kuwa diploma au stashahada, na sisi tangu mwaka 2008 tumekuwa tukitoa stashahada ya ualimu wa shule ya msingi, na mwaka huu tumepitisha mtaala wa shahada, yani bachelor degree ya ualimu wa msingi, kwa maana kwamba tunaenda kusaidia serikali kutekeleza malengo yake kisera.
Kubwa zaidi katika kongamano hili ni elimu itoe ajira.
Watu wanamaliza hawana ujuzi unaostahili kwenye soko la ajira. Kwa hiyo sasa mitaala ituelekeze kuzalisha watu ambao watakuwa na ujuzi sahihi.
Maudhui tunayotoa, lakini namna ile tunayotoa yale maudhui yawezeshe vijana kufikiria kwamba elimu inatakiwa kuwa mbinu ya kuwasaidia kukabiliana na mazingira na umaskini.
Ninaona Tanzania inaelekea kuwa Tanzania ya viwanda hasa ukilinganisha na maandalizi yaliyokuwepo ya makusudi kabisa katika kubadilisha mitaala ya elimu, na tutaona kwamba tunakwenda kutengeneza vijana wenye ujuzi, vijana wanaoweza kujiajiri na kuajiri vijana wengine.
Ni wataalamu wa elimu kutoka mataifa 14 barani Afrika wamekutana katika shule ya uongozi ya Mwalimu Nyerere hapa Kibaha mkoani Pwani. Kubwa zaidi ni kuboresha mfumo wa elimu wa Tanzania. Nikiripoti kutoka Kibaha mkoani Pwani, Malio Cheto, TBC1.